Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online. Basi leo nitakuletea kitu kipya kabisa kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo nadhani unahitaji kuyafahamu. Napenda kuzungumzia kuhusiana na masuala ya mapenzi, mambo mbalimbali yanayohusu mvuto kwenye mahusiano. Yaani kiujumla nataka kuongelea mambo ya mahusiano. Mada yetu imebeba mapenzi. Nadhani watu wengi mnapenda mapenzi. Basi leo kwa kuanza tu katika kipindi chetu kipya hichi, nitakuletea mada inayohusu mchaichai. Ni jinsi gani ambavyo unaweza kumvutia mpenzi wako kutumia mchaichai. Watu wengi wamekuwa wakienda kwa waganga kwa ajili ya kutaka dawa za kuongeza mvuto, kwa ajili ya kutaka dawa za kuwateka wenza wao, wapenzi wao, waume zao, ili waweze kuvutiwa nao zaidi. Lakini wanasahau kwamba huko kote ni mbali sana, hauhitaji kwenda kwa mganga. Kitu hicho unacho nyumbani kwako. Basi nitakumegea siri hii. Kuna kiungo ambacho ni kiungo ambacho watu wengi mnakifahamu, ambacho unaweza ukakipata nyumbani kwako. Ni kiungo ambacho unaweza ukakitumia kwa ajili ya kuweza kuongeza mvuto na kumvutia mpenzi wako, na kitu hicho ni mchaichai. Basi mchaichai huo unaweza ukautumia kama ifuatavyo. Haya ni majani ya mchaichai, nadhani mnafahamu mchaichai ndio huu hapa. Unatakiwa uchukue mchaichai mwingi, majani ya kutosha haswa, ambayo utayachemsha. Sawa, utayachemsha mpaka uhakikishe kwamba yamekaa kwenye rangi yake ambayo inastahiki. Baada ya hapo utachukua chumvi ya mawe. Utachukua chumvi ya mawe, chumvi ya mawe hii hapa, nadhani mnaona chumvi ya mawe. Utachukua chumvi ya mawe pia utaweka kwenye maji hayo. Ukishaweka kwenye maji hayo, utatumia maji hayo kuoga asubuhi na jioni. Hiyo itakusaidia kuongeza mvuto ili uweze kumvutia mpenzi wako na kumdatisha zaidi. Basi mchaichai huo mbali na kwamba utakusaidia tu kimvuto, pia utakufanya uwe na harufu nzuri ya kunukia, lakini pia utarudisha heshima ya mahusiano yenu kwa sababu utakufanya uwe na mvuto zaidi. Lakini mbali na hilo pia mchaichai ni kiungo muhimu sana ambacho kinasaidia kuondoa mikosi na matatizo mbalimbali. Basi nadhani utakuwa umenielewa mpaka hapo, na huo ndio umuhimu wa majani ya mchaichai kwenye swala zima la mvuto. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mayasa Mariwata. Usisahau kusubscribe, kulike na comment Sheko TV.